Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. This is the Ivano TV and I'm your host today, Catherine. Guys, hii picha yenye mnaona hapa kwa screen, huyu ni Jamal. Na hii ingine yenye mnaona hapa, huyo dem anaitwa Sheila na huyo mwingine anaitwa Mercy. Na nataka kuwaelezea, kuna watu wanasema ati Sheila angefaa kunyongwa. Maybe kwa wenye hawajui nini vile kulienda, huyu Mercy akiwa na Jamal, they were in a relationship. Hawa wote ni makemboi. So Jamal alipatikana akiwa na uhusiano na Mercy. Jamal alikuwa boyfriend, sijui inaitwa lover ama ni whatever. Jamal alikuwa mpenzi wa Sheila. Sheila akakuja akanotice kwa simu ya Jamal. So Sheila akaanza kufuata huyu Mercy polepole mpaka akajua mahali yako, mpaka wakakuwa marafiki. So Sheila akaanza kuchunguza tu polepole Mercy. Akachukua simu ya Jamal. Jamal akiwa kwa bafu akaona message ya Mercy. Mercy akamwambia wakutane mahali fulani. Sheila akajifanya hajaona. Sheila sijui Saudi Arabia watu wanatoa acid wapi. Sheila, I understand sometimes unaweza kuwa na machungu, ulitafuta mpenzi na akakuja akachukuliwa. So Sheila sijui aligoja tu Jamal akaoga vizuri, alafu akatoka. Kumbe alikuwa anaenda kumeet na Mercy. Na nyinyi wa Kenya wenye mko Saudi Arabia wanaume, wacheni kudouble deal hao madalala na makemboi. Hao watu ni moto wa kuotea mbali. Mutamalizwa nyinyi wote na hao makemboi au madalala. Wacheni kuwa double deal. Na to make the matter worse, mumeacha mabibi zenu nyumbani, mko na watoto nyumbani. Nyinyi mnajua vile baba ya nani, baba ya Jamal amelia. So guys, nilikuwa nawaelezea. Mercy akafuata huyu Jamal pole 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 pole, akajua location, akajua mahali wanaenda. Imagine Sheila sijui alitoa acid Saudi Arabia wapi? Jamani, acid ilitoka wapi Saudi Arabia? Alienda akawapata kwa nyumba, akawamwagilia acid. Hiyo picha yenye mmeona nimeweka kwa thumbnail kwa sababu siwezi weka hapa. Huyo ni Mercy. Alimumwagilia acid karibu between kote na kwa tumbo, kwa mikono, yaani alimumwagilia hapa mbele kabisa kila mahali. Bahati mzuri kuna mtu alikuwa anajuana na Mercy. Mercy akapelekwa hospitali wakamkubali. Wakampea first aid. Na yeye Jamal pia akapelekwa hospitali, although Jamal hakuwa amechomwa sana. Na nataka kuwaambia Wakenya wenye mko Saudi Arabia, saa zingine tukifanya vitu tufikirie mara mbili kama hizo vitu zitaleta madhara kwetu. Juu niambie Sheila alinyongwa, Sheila alikuwa na watoto nyumbani, Sheila alikuja kutafutia maybe familia yake ama maisha yake ya kesho, akakuja akakutana na shetani huku. Wakati ambao pia Jamal alitoka Kenya kwa sababu ya maisha yake ya kesho. Jamal sahii amefungwa kifungo ya miaka 10. Umefungwa kifungo ya miaka 10, watu nyumbani wanakugojea uwatumie pesa. Miaka 10 ya utumi pesa, miaka 10 itaisha lini jamani? Jamal aende Kenya na mnajua ako na mkono yenye imeumia. Na huku Saudi Arabia hakunanga cha huruma. Ni sheria inafuatwa. Ni sheria. Kwa hivyo tafadhali, my fellow dalalas, my fellow Kembois, usifanye kitu out of anger ikuletee shida. Tafadhali, think before you do that thing. Munaona wale wenye wameharibu Msudan, wamemaliza Msudan, Pia wao wamemalizwa, wanamalizwa next month. Ni sheria ya Saudi. Sasa hakuna vile unaweza epa sheria ya Saudi Arabia. Hata Biblia yetu inasema ukiua kwa upanga, pia we uliwa kwa upanga. Jamani, tulikuja kutafuta kazi ama ni mapenzi ilituleta huku ama ni kazi ya Rosecoco ilituleta huku? Najua hainihusu. I know I should be minding my own business, but inauma wakati ambao unaenda kunyongwa, unaacha familia yako nyumbani, watoto wako wanalia wakisema, watoto wanabaki wakiwa orphan. Maybe hata bwanako alikuwa amekugojea. Miaka 5 imekuwa wasted, bwanako akikugojea, all of a sudden anasikia umenyongwa. Umenyongwa kwa sababu ulikuwa na mwanaume mwingine Saudi Arabia. Umenyongwa kwa sababu ulipiga Msudani Saudi Arabia. Umenyongwa kwa sababu ulinyoa transformer ya wenyewe. Kwa hivyo ladies and gentlemen, tafadhali tujaribu kufunika aibu zingine. Na hata sijui ni nani alikuwa hapo kando akiwachukua akina Jamal video. Hiyo video ilienda viral. Mwili wa Mercy Sakim ulikuwa umekwama hapa. Mercy Sakim ni mtu wetu wa Machakos County, Kangundo. Tulijaribu kubembeleza Mike Sonko nikiwa na Susan. Tukajaribu kumbembeleza. Akasema hiyo ndio itakuwa last mwili kutoa nini Saudi Arabia, amechoka na kazi ya Makemboi. Alimlipia 500K mwili ikatoka Saudi Arabia. Alafu watu wakachanga changa huku na kule. Mercy Sakim alikuwa a mother of one. She came from a very humble background. Ukiona mtu akikuja Saudi Arabia, jua huyo mtu kwao maybe ni maskini, ama maybe anataka kusomesha watoto wake, ama maybe anataka kujengea mamake. Mtu hawezi kuja Saudi Arabia kimalenge hivyo. Haki wa Kenya, zile vitu tunafanya kwenye mitandao zimezidi. Mi hata naona saa zingine munatuma picha mkiwa munareipiwa, munaanika Waarabu wakati ambao they are not supposed to be anikwa in social media. To make the matter worse, munawaanika TikTok, my friend. Alafu kikikuramba unasema Waarabu ni wabaya. Waarabu wanaua Wakenya. Niambie ni Wakenya wangapi wenye wanauana hapa Saudi Arabia? Ni wangapi? Kwa sababu mimi nikianza kuwaekea hapa, unajua mimi I do file all these things. Si hata mniulize hii picha nimetoa wapi. I do file everything. Nikifanya video I do file each and everything. Kwa sababu guys, ladies and gentlemen, Sheila alinyongwa juu ya kunini kuua Mercy Sakim na acid, na as we speak Jamal ako kwa nini, ako jela, amalize miaka 10 aende Kenya kwao. Guys, sahi wasichana wanne next month watanyongwa juu ya Msudan. Tunasikia bado, tunaona bado, ama tunajifanya sisi ni blind. Wacheni tukue tunasoma from others mistake. Tusikuje tukaland in the same mistake. Anyway guys, subscribe to my channel. Don't forget to turn on the notification bell and tell me what you think about these incidents at the comment section. Bye bye for now. I love you so much guys. Thank you so much for your support.